E bana, kama kawize wananitaga Rascol Medi, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Siku hizi wananitaga wako chili, wako mimi na wako teleza kama bamia. Niko na mwanangu hapa, oya we.
Bana, mimi naitwa Chetman Sniper Vampire Mtumbadi, shemeji yako kutoka kule maeneo ya bahari ya Hindi ama bahari ya Pasifiki. Mbali kabisa kunako bana, siku hizi wananitaga mzee wa kuteleza kwenye gogo, yaani ni shwa umetua.
Bwana, tuna mengi ya kuzungumza. Bila shaka unamjua mwanangu. Mwanangu alienda masomoni, alikuwa anapiga degree moja hapa kwenye mambo ya CEO, eti CEO, clinical officer.
Kliniko.
Anadilidili na mifupa, kama bichwa lako limekaa upande basi anarekebisha. Una fungus.
Tunaligonga nyundo.
Una fungus nini?
Linakaa sawa.
Analamba, anateleza. Bwana, harakati zinaendaje kitaa?
Bana, tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru. Ndo kama hivyo mamvua na nini, hali ya hewa iko vizuri kabisa, ina support mambo fulani, ina support jirani ambaye ni msiri kwenye nafsi yake.
Nataka tu nikupe tofauti kati ya Mwafrika na mzungu. Mzungu mvua kule Ulaya ikinyesha huwa wanawaza kilimo, lakini bongo sasa.
Bongo tunawaza tofauti kidogo, ndo kama nilivyokuambia kwamba inahitaji uwe na jirani ambaye ni msiri, au kwa mfano kama unakaa na shemeji na nini, unajua mke wa blaza.
Ndio.
Ukiwa na mamvua kama haya, basi anatakiwa kuwa na msiri kidogo, ili mazingira bado.
Mvua ikinyesha Ulaya wanawaza kilimo, lakini bongo mvua ikinyesha kila kichwa cha mtu, kila kichwa cha raia kinawaza uzinzi. Ni hatari sana. Bwana, kuna mengi ya kuzungumza, lakini leo tunataka tuje kwa upande wa wahenga. Wahenga walikuja na misemo yao tofauti tofauti na ina maana na ina faida katika jamii, lakini mwingine kutokana na akili za vijana tunaichukulia OP kabisa, tunaichukulia tofauti.
Kama msemo gani ndugu yangu?
Wanasemaga nyani halioni kundule. Kwa nini kundule na sio mgongo au kichogo?
Labda niseme tu kwamba nyani alioni kundule kipindi hicho cha nyuma, mababu zetu walikuwa wanamaanisha kwamba kile ambacho mtu anakifanya basi huenda anakosea sana, kwa hiyo hakioni yeye anachokifanya, anakuja kukukosoa wewe kwamba bana, unafanya moja mbili tatu, si vizuri, si nini, ikiwa na yeye anafanyaje, anafanya vile vile.
Ndio.
Ndio walivyomaanisha wazee wa zamani.
Sababu ya mimi kuwaletea au kukuuliza wewe kwa nini kundule, kwa sababu kitaa maskani nikikaa vijana wananiuliza wahenga waliona nini mpaka wakaweka kundule na sio mgongo au mgongole, yani kwamba nyani halioni chogole, linaona kundule.
Labda niseme tu kwa hali ya kawaida ni kwamba mgongo unaweza ukaona, unaweza ukachungulia hata kwa hapa pembeni ukauona mgongo wako.
Kichogo babangu.
Kichogo unaweza ukakiona, inategemea na namna ambavyo mtu atakuchungulia.
Awe.
Unajua kuna watu wanachungulia vichogo wanakipuliza. Lakini sasa ukija kwenye kundule, bana, kwenye kundule kipengele. Waliwaza kundule kwa sababu
Wapo wale wanafanya mazoezi wale wa acrobatic, mtu anajibenua hivi anajiona kichanga.
hiyo ni sawa, lakini sasa yani nyani alioni kundule kwa maana ya kwamba yani kwa sababu yale matukio uliyokuwa unayafanya si mabaya. Kwa hiyo wametumia neno kundule ili kurepresent kile kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo kwamba wewe unafanya mabaya, lakini wenzako unawaona kwamba wanafanya matendo yaliyokuwa mabaya, lakini ya kwako ni mabaya zaidi. Ndio maana ya kundule. Kwa hiyo ile kundule limekaa sehemu kama, nafikiri ushaelewa, yaani ni madude mabaya.
Bwana, naomba niwafahamishe wale vijana wenzangu ambao wanafikiriaga tofauti. Hii misemo wazee hawakukosea. Nyani haoni kundule, tumeweka picha ya kundule. Kumlazi, msije mkasema labda tunatukana, lakini tunatumia terminology walizozitumia wao. Waliweka kundule kwa sababu kama mwalimu wangu alivyosema lile eneo ni bovu.
Lile eneo ni mazingira fulani ambayo yanahitaji usiri.
Lile ni chaka bovu. Haramu.
Wenyewe wanasema al-haram. Sema wenyewe wanasema haram ni tamu. Vijana siku hizi washenzi sana. Shenzi type na nusu. Acheni hizo habari.
Shenzi kabisa. Tukiachana na nyani alioni kundule, wanasemaga mficha uchi hazai.
Mficha uchi hazai, naweza nikasema kwamba siku zote ili uzae lazima uwe uchi.
Ndio.
Nafikiri hakuna mtu ambaye alishawahi kuzaa akiwa amevaa nguo. Kwa hiyo lazima uwe uko uchi na uweze kuzaa. Na ikiwa ni kwa maana ya kwamba wazee wa zamani walifikiria kwamba mtu ambaye atakuwa hajishabihishi karibu na wale watu ambao wanaweza wakamletea mafanikio, yani kwa maana ya kwamba ya kupata mtoto. Kwa hiyo manake ukiwa unajificha tu ndani, umekaa zako ndani, manake hamna mtu atakaye kuona. Lazima utembee na nini uonekane, watu waone kabisa ile bumping nini, jigili bwancha jigili bwembe, watu waweze kuitamani, walete kuleta maposa ili wakuoe. Lakini sasa kama unakaa ndani, manake Inakuwa ni kitu kigumu pia kuweza kuonekana na kuweza kupata uzao ama kuweza kupata mwenza ambaye atakufanyia upate mtoto. Hiyo ndio maana halisi. Lakini kwa sasa hivi sasa vijana wanavyokuambia, ni balaa hatari sheikh, balaa mno, kwa maana ya kwamba mficha uchi unaambiwa ni mtu ambaye hatoi.
Ndio.
Sasa vijana wa siku hizi ukiwa mchoyo kuwapa inakuwa balaa.
Mchoyo.
Sasa
Ndugu mwandishi, ni kuombe radhi kidogo. Kwa mfano leo hii wewe ungekuwa wa kike, je, ungekuwa mchoyo au ungekuwa unatoa ndio, au ungetufichia uchi?
Bana haramu shehe wangu kujifananisha na mwanamke.
Usingekubali kuzaa, kujifananisha haramu.
Mimi I will be man and ever and ever nitakuwa mkamiaji. Mimi ni mzee wa kukamia.
Wewe kudambua.
Siwezi kukamiwa, kwa hiyo mimi ni kukamia.
Ndio maana nikatanguliza kumradhi kwa sababu vijana kwenye hili
Bala hamna kumlazi shehe, usilete kumlazi kwenye hilo. Lazima mimi nikamie, na kuna watu wameumbwa ili niwakamie. Mwanaume
bwana kijana hataki kudambuliwa. Anataka akadambue, haina noma, lakini wanasema mosha huoshwa. Ukikamia watoto wa wenzio basi wakwako watakamiwa, kama sio wakwako basi yani kwenye ukoo wenu kupitia wewe, ili ukipata taarifa basi roho ikuume.
na kwako watakamiwa.
Kwa hiyo kama tia dino tudani.
Labda tuseme tu kwamba kuna hadithi moja inasema man yara akhahu bidhanbin la yamutu hata amalahu, kwa maana kwamba kile ambacho unakifanya kwa mwenzako basi kitarudishwa kama kilivyo au mfano wa hicho.
Naam.
Kama si kwako basi kwa ndugu yako, kama si kwa ndugu yako kwa mtu wako wa karibu, ili na wewe uweze kupata ile ladha ya maumivu ambayo uliyapata wewe wakati unamfanyia kile kitu. Mathalan, mfano umemtukana mtu, labda umemsengenya, umempiga, umefanyaje, akajisikia unyonge akasema da, inshallah Mungu atanilipia. Basi na wewe utakuja kuona siku moja mdogo wako au mwanao ama mzazi wako akibutwa au akitukanwa mbele za hadhara, na utaumia kama ulivyoumia au kama alivyoumia mara ya kwanza.
Naam. Naam. Aga.
Alhabib Muhabib.
Mashallah, jazakallahu khair. Bwana, elimu ipo hapa, madeni yapo. Ujinga ni mwingi, elimu sio umo, mawaidha kidogo yapo, tunapunyua, tunapalaza. Wanasemaga mtaka cha mvunguni sharti ya iname. Yaani kwa nini wahenga walituchukulia yani mara kunduli, uiname, usiufiche uchi. Yaani kwa nini walitupeleka huko kwenye hizo nyanja kuu?
Bana, labda niseme tu kitu kimoja kwamba ndugu mwandishi wa habari anajaribu kuunganisha hizi methali, lakini hizi methali huwa ziko tofauti kulingana na mazingira ambayo zinatumika. Kwa hiyo mkitaka cha uvunguni lazima uiname, ni kwa vile tu uvungu uko chini, kwa hiyo kunakuwa na kitanda juu alafu uvungu uko chini. Kwa hiyo ukitaka kitu manake lazima uiname ili uweze kukiona na uweze kukipata kwa urahisi, lakini sio Mombasa.
Kama ulivyomsikia hapa teacher, ulivyomsikia mwanangu mwenyewe wa kumuitaga wa kuteleza chete kama bamia. Tumezungumza mengi kuhusiana na wahenga, lakini imefahamika, imeshazoeleka kwamba tunakujaga na vichekesho, lakini leo tunataka tuwahusie kidogo katika mambo ya maana, katika mambo ya msingi. Nitampa mwanangu nafasi ili uweze kujua kwamba hatupo tu kwenye comedy zaidi, tuna vitu vya kuwaambia na nyie mkanufaika navyo. Ndio maalim aga.
Naam bana, leo nahitaji kuzungumza katika masala machache au madogo sana ambayo kinamna moja ama nyingine unaweza kuona labda ni kitu cha mzaha ama cha utani, lakini ni very positive katika maisha ya kawaida.
Ndio.
Kipindi cha nyuma Mtume alikuwa anawaasa masahaba zake pamoja na wanafunzi wake katika masala tofauti tofauti, lakini alishawahi kuambiwa kwamba kuambia masahaba zake kwamba bikhairi wa min miftahu lkhairi, yani uwe ni mtu wa kufanya mema na uwe kiigizo cha watu wengine ili kufanya mema, lakini usiwe katika miftahu shari.
Naam.
Mfano halisi, kwa mfano kama sasa hivi unaweza kuona wewe umefanya video labda unakatika, unatingisha matako na nini, ona ikamvutia naye akasema ah, kumbe kufanya hivi jambo rahisi.
Naam.
Lakini wewe umekuwa miftahu wa min miftahu shari, yani umekuwa katika funguo za shari. Kwa hiyo maanake mtu ataiga kupitia wewe na kile ambacho atakipata na wewe utakipata vile vile, kwa maana kama ni madhambi 10 basi na yeye Atapata 10 kama ulivyomwambia.
Naam. Naam.
Lakini kama ukifanya kitu cha kheri, labda umesoma Qur'ani, umefanyaje, umefanya kitu ambacho ni kizuri, basi mtu akikiiga na wewe unapata faida kama atakavyofanya.
Naam.
Kwa hiyo ni hivyo tu, yaani miftahu wa min miftahu alkhairi au miftahu wa min miftahu sharri. Kwa hiyo utachagua
Nikarilishe hiyo. Almiftahu miftahu miftali.
wa min miftahu miftahu alkhairi, yani ukiwa miongoni, naam,
Twende taratibu, nataka nikariri hiyo nitoke na faida. Almiftahu
miftahu wa min miftahu alkhairi,
almiftahu miftahu khair.
kwamba ukiwa unafanya kitu kizuri basi uwe katika funguo za kheri.
Nataka Kiarabu tu hapo.
Ngoja kumlazi.
Kama ulivyosikia mwanangu ametupa faida.
Naam.
Lakini mtatuwia radhi pia na ile pita pita crossing za watu.
Mwanangu chumba hapa fungua mlangoni kwangu.
Ni kutokana tuna mazingira sio rafiki, lakini itafika mahala tutakaa sehemu safi na nyie mtaenjoy.
Kuna shati hapo lile la kwako lile utalitoa tu ile utaona funguo ipo hapo. Nyuma ya mlango.
Wanamwitaga Chete huyu hapa ni mwanangu ambaye nilishafanyaga naye klipu zamani sana. Lakini natafuta namna turudi tufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu hivi sasa na kikundi cha watu ambacho kimeniamini. Wanapenda sana kazi zetu na message nyingi tunapokea, wana appreciate kazi tunazozifanya. Amekosekana tu kingamuzi hapa kwenye Kiarabu siku ya leo, tungeishi naye. Bwana, kuna jingine la kuambia vijana?
Kingine labda nahitaji kusema tu maneno machache kuhusiana na maisha ya kawaida.
Kwa ufupi, kwa ufupi, kwa ufupi.
Kwa ufupi ni kwamba ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, pendelea watu kama unavyopendelea nafsi yako.
Naam. Hiba nasi. Naam, naam.
Kwa maana ya kwamba kile kitu ambacho unakihisi kwako ni kibaya na ukipendi, usimfanyie mtu mwingine. Kile ambacho unahisi ni kizuri na unakipenda, basi na wewe mfanyie mtu mwingine kama unavyopenda nafsi yako iweze kufurahika. Ni hayo tu kwa siku ya leo.
Naam, naam.
Naam.
Naam. Aga, bwana Chete ana vitu ni vingi mzee. Ukimtaka kwenye ujinga anatumika pia. Anabadilika kama kinyonga, yani anakopi kutokana na mazingira. Hata mimi binafsi ukipiga simu tuongee ujinga tunaongea. Ukitaka jambo la maana nikushauri, ni namna gani utamwacha mke wako kama amekuchiti, nipigie simu nitakushauri. Ukitaka kwenda kuloga nipigie simu nitakuelekeza wapi ukafanye shiriki.
Lakini ukitaka kusali, ukitaka kutawaza, kuswali na kusoma dua, kucheki pia vitu vimo.
Kesho ukifa ukachomwe. Yani cheki nimo.
Kwamba the way utakapokuja ndio hivyo tutakavyokupokea.
Ndo maana yake. Au tuwape mfano, ukitaka kutia udhu, unaanza na dua, unasema bismillahir rahmanir rahim.
Kwa leo inatosha, kwa leo inatosha.
Kwa leo inatosha.
Maana hapo unaweza kuuliza kwamba sasa hiyo bismillah si nini? Ushaambiwa kwamba kila kitu ukiwa unataka kuanza unamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo.
Swadakti, swadakti.
Hata wakati wa nani
Mdambuo.
umepata mzinga nini ile
Wa kihalali. Usichanganye, usichanganye.
au kihalali usichanganye.
Usichanganye bwana, kama umepata dundo, umepata mshangazi, oa.
Oa.
Usiukanyagie na kutamkia bismillah aliyokuwa hujamuoa. Utakuwa umezingua. Ni noma mzee. Nje ya choo unaanza na dua, ukiingia ndani utakiwa umtaje Mungu. Kule kuna majini, kuchafu yani, sio eneo sahihi la kumtaja Mungu. Ukitoka nje ya choo ndio unatoa vitu vyako, unapiga madua.
Piga dua.
Bwana, wananitaga Ras Comedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ma CEO wa michezo ya kujimwaga. Mmenizoea katika vichekesho, lakini nataka tujaribu kutafuta ma followers wengine.
Mix.
Watu wanaopenda vichekesho tunao. Sasa tunataka tuje katika mada ambazo pia kidogo mtu mzima, baba yako au mama yako ambaye afagilii mapigo yetu mimi na Kingamuzi, aje basi apate nafasi ya kutusikiliza, tusiwe wabaguzi wa vitu, tusibezi tu kwenye vichekesho. Kesho na kesho kutwa mwanangu mimi natafuta mchambuzi wa mambo wa mpira. Kwa tunakuwa na watu wa mpira pia tunao. That's why we are call it Rascol TV. Hatujasema Rasco sijui nini nini. Kuna kitu TV kwamba tunabeba yote yaliyomo.
Mjumuisho wa mambo yote, mambo mengi na mengi, mambo kede kede, mambo bwelele, mambo shwa.
Mjumuisho. Kubwa kabisa la kumalizia, tunasemaga kufuli linafunga lakini alifuturu.
Lakini pia nakwambia ukiulizwa mlango unafungwa wakati gani, wewe sema tu mlango unafungwa wakati ukifunguliwa. Maana usio ukasema jioni. Unaweza kukuta mlango huo huo jioni umefungwa afu utaufungaje? Mlango unafungwa wakati ukifunguliwa.
Shout out sana. Shout out sana.
Wa kuchele wa kumemena, 666 wenyewe wanasema, amza kanuni. Moko moko.
Moja moja.
Yente.
Zima ngoma kama Chemaloni Fondo. Weka.
Kibuyu.
Aga.